E bwana, mambo vipi Mtanzania? Tuna taarifa nyingine kwa ajili yako kuhakikisha tunakujuza taarifa za kimichezo. Hii ni E Royal Television, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha tunakupa kile ambacho unataka. Tunasema E Royal Television, we act your choice, yani sisi tunalifanya lile chaguo lako, na tuna taarifa nyingine basi kama E Royal Television ambayo tuko nayo hapa ndani ya studio zetu kuhakikisha tunakupa taarifa zilizobomba zaidi na zaidi Mtanzania, na yeye ambaye anatuangalia katika mitandao yetu ya kijamii nje kabisa Tanzania. Tuko na taarifa ya nani? Tuko na taarifa ya Fiston Kalala Mayele. Yule ni nyota ambaye ameshawahi kuitumikia sana klabu ya wananchi Young Africans na kwa mafanikio makubwa akionyesha ubabi wake mbele ya mtani wa jadi Simba Sports Club, lakini hiyo tunaachana nayo Mtanzania, pamoja na yule ambaye anatutazama nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ila sasa tuko na taarifa nyingine kuhusiana na yeye Fiston Kalala Mayele ambaye inasema ifuatavyo: mshambuliaji Fiston Mayele ameandika historia mpya baada ya kujumuishwa katika kikosi cha mwisho cha kikosi tatu cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC Congo, kitakachoshiriki michuano ya kombe la dunia la mwaka 2026. Nyota huyo wa zamani wa Young Africans na mshambuliaji wa sasa wa Pyramid nchini Misri anatarajiwa kuwa sehemu ya washambuliaji wa The Leopard katika mashindano hayo makubwa duniani. E bwana, hiyo ndio taarifa ambayo tuko nayo kutoka kwetu E Royal Television kuhakikisha tunakupa update zote za kimichezo ambazo unastahili. Hii ni E Royal Television na Fiston Mayele bwana ameandika rekodi nyingine tena. Kumbuka mbali na hii rekodi ya kuitwa, hii ni rekodi yake binafsi, lakini ni rekodi yake nyingine ya binafsi ambayo nakwenda kukutajia hivi ifuatavyo ni kwamba ameweka rekodi ya mchezaji pekee kutoka DRC Congo ambaye ameitwa katika timu ya taifa ambaye anachezea ligi ya ndani ya Afrika. E bwana, wengine wote huko walioitwa 25 hao wote wanatokea Ulaya, lakini sasa yeye anatokea hapa hapa Afrika na ndio rekodi yake nyingine ya kipekee. Kwa hiyo rekodi ya kwanza aliyoiweka ni rekodi ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ambacho kinakwenda kushiriki au kinakwenda kushindania kombe la dunia la mwaka 2026, lakini rekodi ya pili ni kwamba anakwenda kuwa ni mchezaji wa pekee kabisa wa mwaka 2026 kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ambaye yeye anatokea ndani ya Afrika ikiwa wengine anatokea nje ya Afrika. Jina langu ni Emmanuel Pasco, mwenyeji katika ofisi za FIFA. Hadi wakati mwingine, hakikisha basi unazidi kuwa pamoja nasi. Sisi ni wewe, wewe ni familia yetu. E Royal Television, we act your choice. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchagua ni nini unataka kukitizama au ni nini unataka kukisikia kutoka kwetu E Royal Television. Tuhakikishe tunakujuza vyema na zaidi na zaidi Mtanzania na yeye ambaye yuko nje ya Tanzania. Karibu sana, karibu sana.